Huko Antakya nchini Uturuki, watu wapya wasio na makazi walionusurika katika tetemeko la ardhi lililoikumba nchi hiyo zaidi ya wiki moja iliyopita wanaelezea wasiwasi wao juu ya ukosefu wa vyoo na upatikanaji wa maji. Safu za vyumba vya vyoo vilivyobebeka zimeanza kuchipuka karibu na kambi za muda, lakini zinahitaji usambazaji wa mbali zaidi. Afueni ya Sedef katika kunusurika katika tetemeko kuu la ardhi la Uturuki inaachana na hofu kwamba anaweza kukabiliwa na magonjwa ambayo yanatishia kushika kasi katika maeneo yaliyosambaratika ambayo sasa hayana vitu vingi vya kimsingi ikiwa ni pamoja na vyoo. Mkasa wa wiki iliyopita uliua takriban watu 40,000 katika maeneo ya kusini mashariki mwa Uturuki na kaskazini magharibi mwa Syria na kuwa maafa mabaya zaidi ya asili katika eneo hilo kuwahi kutokea kwa karne nyingi. Ikifuta miji mizima, ilihamisha mamilioni ya watu na kuacha mamilioni zaidi ambao walibaki nyuma wakiishi kwenye vifusi, wakizunguka mioto katika hali ya hewa ya baridi na kukabiliwa na uhaba wa dawa. Majengo machache yamenusurika na huduma kama vile vyoo na bafu zote zilitoweka wakati tetemeko la kwanza lilipotokea kabla ya mapambazuko mnamo Februari 6. Sedef mwenye umri wa miaka 18 huko Antakya, mji wa kale wa karibu watu 500,000 ambao vitalu vizima vilibomolewa, alisema ukosefu wa vyoo unaendelea kuwa tishio la milipuko ya magonjwa ambapo wanahofu kwamba huenda watu wakafa kwa ajili ya magonjwa ya milipuko.
Biz bir okulda bir okulda kalıyoruz.
Sisi tunakaa shule, hakuna usafi kabisa shuleni. Kila mtu amefanya shughuli zake, kila mtu alikwenda kuchafua, na sisi tunakaa kwenye hiyo shule na tumeugua katika shule hiyo na tumeomba msaada, lakini hatusaidiwi.
Okul biraz okulun hijyeni hiç yok. Okulda herkes bir şeyler yapmış. Herkes yaptı yaptı, kirletti ve biz o okulda kalıyoruz ve biz o okulda hastalandık. Ve biz okulda söylüyoruz yardım edin diye, kimse bize yardım etmiyor.
Tumesema hata vyoo haviwezi kumwaga maji, lakini hata hawafanyi hivyo. Tumemuuliza pia mkuu wa kitongoji, naye hasaidii.
Diyoruz ki tuvaletlere falan hiç olmazsanız yıkayın, bir su dökün, kimse yapmıyor.
Hakuna usafi kabisa hapo.
Muhtara söylüyoruz, muhtar da yapmıyor.
Hatukufa kwa tetemeko la ardhi, lakini magonjwa haya yatatuua hakika.
Yani orada yani anca orada biz depremde ölmedik ama o hastalıkta kesin net ölürüz. Yani.
Vyoo vinavyohamishika vimeanza kuchipuka katika eneo la tetemeko, lakini mahitaji yanazidi usambazaji. Nurhani Turniki anasema hali ni mbaya kwa sasa, kwani hata maji hakuna, hivyo usaidizi wa haraka unahitajika.
Büyük, çok büyük.
Swala la vyoo ndio swala kubwa. Asubuhi na mapema tunasimama, lakini mbaya sana ni hali mbaya. Maji hakuna, watu wengine hawajali.
Feci
Pia kuna ujinga kidogo, lakini nadhani tutamaliza hili Mungu akipenda.
biraz bilinçsizliğimiz de var. Ama inşallah bunu dayanacağız diye düşünüyorum. Bakalım. Ama büyük bir
Seti moja ya WC 15 inayoweza kubebeka ya bluu na nyeupe kwenye daraja katikati mwa Antakya ilizidiwa kabisa na matumizi, huku kinyesi kikifurika kwenye lami. Sedef alisema amelazimika kutumia vifaa hivyo vichafu kwa sababu wale wa shule iliyosalia ambako alikimbilia walikuwa wabaya zaidi. Lakini kutokana na maombi ya dawa yanayokuja hadi sasa, hatari hiyo ya magonjwa ya kuambukiza haijatokea.
Tabii ki bulaşıcı hastalık.
Ikiwa hali ya usafi ni mbaya, bila shaka kutakuwa na magonjwa ya kuambukiza, lakini kutokana na maombi ya dawa kuja hadi sasa, hatari hiyo ya magonjwa ya kuambukiza haijatokea.
Eğer hijyen koşulları kötü olursa bulaşıcı hastalık riski oluşacak. Ama şu ana kadarki gelen taleplerden, ilaç taleplerinden bir bulaşıcı hastalık riski başlamadı henüz. Böyle bir risk yok. Şu an için yok yani.
Likiendesha nje ya maegesho ya jengo la afya ya umma lililoharibiwa, kundi la vijana waliojitolea wamekuwa wakitoa matibabu na ushauri bila malipo kwa manusura wa Antakya. Lengo ni kuweka hali ya afya na usafi wa mazingira kudhibitiwa hadi usaidizi wa serikali na misaada ya kibinadamu ya kimataifa itakapofika. Kuna zaidi ya dazeni 12 za dawa sawa na maduka ya dawa katika eneo lote lililoathiriwa na baadhi ya wafamasia 30 kwenye tovuti kwa kila mmoja. Akozkan, mwakilishi wa wafamasia, ameonya kuwa kuna tatizo kubwa la saikolojia kwa sasa.
İnsanların evleri yıkıldı.
Sasa hivi nyumba za watu zimeharibiwa, ofisi zao zimeharibiwa.
Psikolojik bozuklukları çok arttı. Korku acayip
Kumekuwa na ongezeko kubwa la matatizo ya kisaikolojia, watu wameteseka sana kwa hofu.
Üstüne hava çok soğuk ve gerçekten özellikle küçük çocuklarda çok fazla yolu enfeksiyonları meydana gelmeye başladı.
Juu ya hayo, baridi ni baridi sana, na hivyo kumeanza kuwa magonjwa mengi ya njia ya juu ya kupumua, haswa kwa watoto wadogo. Kwa hivyo maambukizi haya ya juu ya kupumua yameanza.
Mamia ya wafamasia kote Uturuki wametoa masanduku ya vidonge, bandage na vitu vingine muhimu vya matibabu. Pia kuna mahitaji makubwa ya barakoa ili kusaidia kukabiliana na mawingu ya vumbi yanayosambaa kutokana na kuporomoka kwa mamia ya majengo. Asia Gamba, Mwanzo TV.
Tuvalet konuldu her.